Exclusive news. Kitaalamu hiyo, elimu sasa. Exclusive news. Pacome kwanza kuumia. Kama mlimuona alifanya hivi. Si mlimuona wote kwenye boti anafanya hivi, anachinja. Jiuliza kwa nini hajakuwepo hata sababu. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Alimfuata kocha akamwambia kocha, tafadhali, umemwona yule Ahoua, mimi nikicheza uwanjani nitaonekana kama vile mzee kigelegele. Sitaki hata kucheza. Kasema sitaki. Sitaki. Umemwona yule Ahoua jinsi alivyo, mimi nikicheza nitaonekana utopolo, sitaki kucheza. Ndio maana sababu hujamuona. Mimi binafsi nimeenjoy. Timu yetu imecheza, imepress, imecheza vizuri, ina uwezo mkubwa. Tumenyimwa goli. Mimi niliongea kitu na Simba alinijia juu, ameniambiaje? Mandao na gubwa marefu akabata kuja kutuhujumu. Leo tumeona tumenyimwa goli. Naweza kukuuliza hii Sadede. Lile goli la chenga chenga gani hadi ukataliwa? Chenga chenga labda. Utaalamu wako wewe. Au hata wewe. Chenga chenga umeziona ile goli ukataliwa Simba.
Line anasema offside, mwamuzi anasema kuna mtu kaunawa.
Nani kaona? Kuna mtu umeona alionawa? Zile ni tekniki tu Yanga amezitengeneza.
Offside.
Sisi tumekubali kwamba anasema hapa wanapahitaji jina lao hapa.
Guantanamo.
Sio Guantanamo hapa Guantanamo ipo, sisi ndio tunaijua. Guantanamo ndio tunajua, sio Guantanamo hapa klabu tumekuta
Hii ni nini?
Kimara tena. Sisi sasa tunapeleka Guantanamo, tunavuka maji Nungwi hapa.
Hebu zungumzia ule utatu.
Sikiza nene.
Ndio.
Sisi dabi yetu tunapeleka kwa Guantanamo, tunavuka maji Pemba. Pemba baba, safari Pemba tunapeleka na wale wasije. Ole wao. Sema sisi tumekuja hapa. Tusiatokee mtosi nini? Ole wao wasije. Dabi yetu sisi Pemba. Uongozi wa Simba tunaomba. Sisi mashabiki tunataka dabi yetu tukaicheze Pemba. Pemba hapo akatae mtu.
Yanga wanasema hii suluhu kwenu ushindi, mnashangilia.
Sisi sio ushindi, tumelia sana, mimi nimelia. Mimi nimelia. Yale magoli tuliokosa wote tuseme siku yetu ushindi. Tumekosa magoli mangapi? Nyinyi mlikuwa hapo uwanjani. Magoli mangapi sisi tumekosa? Mimi nimelia, machozi yamenitoka. Tunakosaje magoli ya wazi? Yanga siku nasema na tuini. Sehemu moja tu nje ya uwanja, sio ndani.
Ipi?
Mbona mlikuwa mmejipanga sana nje ya uwanja?
Nisikilize, sisi tumeacha mambo ya uchawi kama mwelewi. Sisi mambo ya uchawi tumeacha.
Mbona kuna video zilionekana?
No, hamna, nisikilize, wao sio wako wanaigiza. Sisi tumeacha mambo ya uchawi. Sisi mpira wetu kama Ulaya, tunaamini mpira ni science and mathematics, si imani yetu inavyotupa. Yanga anaamini mpira uchawi na ndio anapotuini sisi hapo tu, na sisi tukiamini mpira uchawi tunafunga 10 kila siku.
Diarra bwana tuzo ya man of the match amechukua.
Anastahili kutu, anastahili.
Eh?
Anastahili. Anastahili Diarra, jamani msimguse. Anastahili, ni tafsiri sahihi kwamba amezidiwa. Akaokoa michomo mingi, kapata shida.
Ni tuzo halali, wengine walikuwa wanasema
Yaani halali, dede halali. Ukiona kipa anapewa man of the match, tafsiri sahihi hiyo timu kwa inashambuliwa. Unaelewa vizuri? Yaani Yanga ameshambuliwa ndio maana amepewa man of the match Diarra. Ni halali. Mimi binafsi moyo wangu umeniambia, tamu yangu umekunjuka ndugu yangu.
ndio. Wazungumzie basi ile tunasema utatu mtakatifu wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports.
Sikiliza. Unapolea barani Afrika mpaka sasa tunapozungumza. Tanzania, barani Afrika, safu ya ushambuliaji bora ya Afrika. Hapo anamwongelea Ahoua, hapo anamwongelea Libasse, hapo anamwongelea Luemba, hapo anamwongelea Chama, hapo anamwongelea Haaland Selemani Mwalimu. Haaland wewe. Hapo anamwongelea Haaland Selemani Mwalimu, mtaalamu yupo mbele. Alipoingia yeye tukashikasi na kocha Simoni kamchelewesha yule. Yule angeingia mapema yule. Sasa iko tushapiga goli 7. Wana bahati tutaonana dabi ijayo. Rahisi, Yanga rahisi. Yanga rahisi sana, Tosteresi, Yanga rahisi.
Yanga wepesi
Wepesi mno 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 mno.
kwa sare hii Mandala.
Okelo, umeona Okelo? Okelo tunasema low standard bridge. Do you understand English? Okelo, low standard bridge. Do you understand? Hey, hey.
Ndio.
Listen to me.
Yes.
Okelo, low standard bridge. Maana yake Okelo ni mchezaji wa daraja la chini. Okelo unapomgawa namba 9 si nani anaitwa yule? Low standard bridge, mchezaji wa daraja la chini, hawezi kufananisha na wachezaji wa Simba. Low standard bridge. Depu kafanya nini? Depu kafanya nini? Usimuone uwanjani. Depu kafanya nini? Depu kafanya nini uwanjani? Sisi Simba ndio timu yenye quality. Niwasikie Niwasikie kesho waandishi, niwasikie kesho mseme eti Yanga ina quality kuliko Simba.
Buba.
Mtawaona waandishi wote ni wanafiki. Narudia, kesho niwasema kwenye vyombo vyenu vya habari, nikusikia wewe Mzumbe, nikusikia Sostenes, nikusikia wewe hapo wewe Sadede. Eti Yanga ina quality kuliko Simba, mnakuwa wote wanafiki. Leo nadhani quality mmeiona. Dada ongea kwa yako quality hujaona umeiona uwanjani. Ongea.
Wewe acheni unafiki. If you moment letter mnazo za kwangu.
Nitawauliza wachambuzi.
Nawauliza, if you moment letter zangu si mnazo. Na mimi nawauliza leo. No. Nisikie leo, nisikilizeni. Nawauliza mimi sio rahisi. Mmeona quality uwanjani mjaiona? Kati ya Simba na Yanga timu gani imecheza kwa quality kubwa?
Wewe unasemaje hapo?
Timu gani imecheza? Sio nasemaje?
Ah, nakuuliza.
Simba imecheza asilimia 79.9 asilimia. Hizo nyingine wakacheza Yanga zilizobaki.
Lakini wakati mnakuja kwenye mechi ya leo mlikuwa mna matarajio makubwa sana ya ushindi na mmefanya vizuri.
Kwa sababu walikuwa wanaokota mipira.
Unaona improvement ya kikosi chako?
Ya naona timu yangu, yani mimi binafsi ile Simba ambayo tunaitaka sisi ndio hii. Labda kidogo nitumie ufundi. Kidogo tu nitumie ufundi.
Fundi.
Simba ili uione inacheza, lazima kiungo namba 8 acheze kiungo mshambuliaji. Na ndio Simba sasa hivi inavyocheza. Namba 8 anacheza Luemba kiungo mshambuliaji. Namba 10 Clatous Chota Chama, 9 Selemani Mwalimu Haaland. Pembeni anacheza Ahoua, huku kushoto anacheza nani? Anacheza Gueye. Leo Pacome kaomba sabu leo.
Wanasema hivi Pacome kuwepo.
Pacome kaomba sabu.
Wamesema bila
Nisikilize, nisikilize mimi.
sawa.
Pacome tulimuona kwenye boti akafanya hivi. Hajafanya, kafanya.
Si amekuja tu kwenye mechi.
Nisikilize, kafanya hivi. Kamfuata kocha siri siri, kocha, naomba usinipange. Umemuona ule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko.
Lakini Mandala wamesema kama mmeshindwa kuwafunga wao wakiwa hawana Pacome na Mzize basi hamtokaa mwafunge.
Tukutane sasa Guantanamo original. Hii hapa sio Guantanamo.
Original ni ipi?
Ipo huko Pemba, tunaenda Pemba. Ya kwetu si Pemba.
Mbona mnapataka Pemba?
Si Pemba, Gombani huko.
Eh?
Si nataka Gombani yake, tataka Gombani sie.
Eh. We.
Tukanchoche mtu chwago huko Gombani huko, tataka tumpeleke mtu huko Gombani huko.
Ah, mwanangu Mandala.
Mzumbe Junior.
Vipi mwanangu?
Familia tena.
Safi leo.
Spoga TV.
Oya, umesema mnawapiga Yanga 5, nimekusikia kwa mikono yako.
Ngapi?
5.
Sasa nimelala kidogo, nimeotaota. Mganga yule alo ni nimesahau. Leo goli ni hizo tatu kwa sababu Mzumbe, Simba na Yanga wameenda kwa mganga mmoja kama hujui, ndio maana jana kuna na mashindano. Jana kulikuwa na mashindano, mara kimbizana kimbizana na madumu madumu, mganga alikuwa huyo. Ile yule mganga kabalance alitaka sare. Nakupa story, mganga alitaka sare. Akampa Yanga goli tatu mechi hizo mbili. Simba goli tatu mechi hizo mbili. Mechi ya Yanga mbili ilikuwa JKT na nani? Na Yanga na Simba na Yanga. Mechi ya Simba Dodoma na nani? Na Yanga. Umeelewa vizuri?
Na Simba Dodoma.
Yaani Dodoma na Simba, Dodoma na Simba, yaani Simba na Dodoma, alafu Simba na Yanga mechi mbili. Alafu Yanga JKT na Yanga, Yanga na Simba mechi mbili mbili, goli tatu tatu. Mganga itakubalance, yaani nchi tulie, sare 3-3. Simba akapa goli zake tatu mechi mbili, Yanga goli zake tatu mechi mbili. Sasa kilichotokea mechi ya Yanga, Yanga wamejisahau kama amepa goli tatu mechi mbili akaenda kushinda goli tano. Yaani wamemaliza goli na wamekopa. Yaani wamemaliza goli tatu na amekopa mechi ijayo.
Kwa mganga alisemaje Yanga asifunge magoli mengi?
Yaani Yanga sasa amepanga goli tatu mechi mbili. Kwa hiyo amemaliza goli zao tatu na amekopa goli nyingine na daiwa tena goli mbili. Umeelewa vizuri?
Ndio bora za jana.
Simba sikiliza Mzumbe. Simba bado kuona mara Simba sasa kuona Yanga amemaliza goli zao tatu ili tuwakomeshe. Wanangu tusishinde hata goli moja. Katika zetu tatu zibaki vile vile tatu.
Na Dodoma Jiji
Tusishinde hela na majiji. Zibaki hizo hizo tatu. Tunakuja kuzimaliza hapa Guantanamo. Hapa Mzumbe umeona hapa? Hapa umeona? Mimi nakwambia hii mechi hapa Mzumbe. Tukimpiga Yanga leo goli tatu, wataanza kuchukia uwanja. So unajua za kususa kama walivyochukia uwanja wa Azam. Kwa kuwakomesha mechi ijayo sisi ndio wenyeji, tunarudisha tena hapa hapa.
baada ya kuwapiga 3.
Yaani tunapiga tatu, wataanza kuchukia uwanja, wataanza kupasema hapa. Wao sio kawaida yao. Wataanza kupasema, oh, uwanja gani? Oh, siku ile mbali. Oh, si uwanja wa Zanzibar. Wataanza kupasema. Mechi ijayo tunarudisha tena hapa hapa. Guantanamo. Mimi nakwambia Mzumbe.
Kwa hiyo mnawapiga 3.
Hizo chuma tatu. Mzumbe, Simba ukiangalia ina mabadiliko makubwa eneo la ushambuliaji. Yaani ukiangalia Simba ikicheza, mimi Simba nakwambiaga Mzumbe, Simba ili cheze mpira mzuri, katikati midfield namba 8 acheze kiungo mshambuliaji, Ruemba yule pale. Unaikumbuka Simba kina Bwana unaikumbuka?
Lakini kwanza Mandala, mimi nataka niulize.
Hao kweli unaikumbuka? Mzumbe unaikumbuka?
Ulisema wewe ili Simba icheze vizuri kuna kikosi chako ulikipanga. Lakini mechi ya Dodoma Jiji imeshindwa kufunga goli.
Mechi hatujafunga goli, mechi ilikuwa mkakati. Zile goli sisi tumezitunza.
Yaani sisi tumezituza tuje tumshushie Yanga hapa Kisago. Yeye kwa mkakati huyu akaambiwa usifunge. Selemani Mwalimu kaambiwa usifunge, Lebase kaambiwa usifunge, wote wameambiwa usifunge. Tuja kile kipigo hapa, kipigo hapa. Mtu anakuchezea chuma hizo tatu, Mzumbe utakuwepo, utasema mdogo wangu. Utasema Mzumbe.
Mimi naweka happy moment later.
Utasema Mzumbe.
Happy moment later mimi naitupa.
Utasema Mzumbe. Bado saa ngapi? Mtu angalie saa. Angalie kwa pamoja saa. Muda unakaribia kweli, muda unaisha. Saa 2:15. Mechi saa 2:15.
Saa 2 na robo, saa 2 na robo.
2:15 tu mapema tu. Tunamnyonyoa mtu wetu mapema, tunaanza kuwasomea hapa. Kesho tukitoka utoki, utaenda wapi huko?
Na ubaya ukifunga moja. Labda upande ndege.
Haya huku utatoka utaenda wapi? Leo usiku aziruki. Utaenda wapi?
Asubuhi.
Na tumezuia ile boti la silingi la usiku ile lisiende usiku. Kazi wanayo. Tumeenda kulifungia ile boti la silingi. Kwichu kwichu, hamna kuvuka. Wanapita waende wapi? Tumewafungia silingi boti lao lile, hakuna kata tiketi. Kutoroka ni hapa toroki mtu.
Boti ya mizigo iliyokuja nayo wewe.
Nisikilize. Hapa toroki mtu. Yanga anacheza chuma tatu, tuna bloku kila sehemu. Tunaanza kuwasomea hapa mpaka hotelini. Asubuhi tunasomea mpaka bandarini. Kwenye boti tunasomea mpaka bandarini ya kule. Kuvuka tunasomea tena. Ashuki mtu. Lebasi Agwe, unamjua wewe? Ura, unamjua Ura? Nisikilize Mzumbe. Ukiona Pacome hajaitwa timu ya taifa, jua akazuiliwa na Ura. Ukiona Pacome hajaitwa timu ya taifa, kazuiliwa na Ura.
Mbona Afcon hajakuwepo Ura?
Lebasi Agwe. Si mwezi mwaka huu tu, Ura anazuia, anamzuia sana Pacome, mtaalamu mwenyewe. Ura yuko wapi?
Mbona Yanga?
Hamna kitu, hamna shughuli.
Huyu leo, huyu leo atatafuta kwa kutokea.
Hamna kitu baadaye. Hamna kitu wewe. Hamna kitu.
Huyu sasa anaongea parapara nyingi akipewa utamuona.
Oya, hamna kitu. Hamna kitu.
Nakwambia hawezi
Wameloa. Wameloa, umemsikia kamwe? Oh, Simba asema amefungwa mara nyingi.
Umeroga.
Umeloa, umemsikia kamwe?
Umeroga yale kabisa.
Sikiliza Ali Kamwe, oh Simba, sijui na nini sile. Magoli ya jana jana magoli. Jana magoli ya jana alikesha hapo. Wewe bwana mzee na umri ule hajalala hapo, unajua kuna nini?
Watu wa Simba unaenda kwa Mangungu.
Magoli ya jalala hapa alikuwa anakesha. Kote la baba ya niambie wanangu wa machiziboti hao. Zenjio unasemaje? Wote wanangu Wapemba wote ni meza Wapemba.
Mandala mama Kuduchu anasema
Oh, niambie machiziboti. Wana wanangu hao niambie machiziboti wote. Oh, vipi wanangu? Wewe mnyama wa kupango ngapi?
Wewe leo umebaki dako kuroga tu.
Ah, shughuli imeisha.
Lakini leo utoki.
Wanangu, wewe Kizinga.
Leo Mandala leo utoki.
Haujulikani Zanzibar Kizinga.